A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi tahirin. Ndugu zangu, usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Jambo la uchamungu au maada ya kuhusu uchamungu sio mada ambayo inabidi izungumzwe mara moja kwa mwaka, la. Ni mada ambayo inabidi iwe ni majlis, inabidi iwe ni ndio vikao vyetu sisi vya kila siku. Tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa tunaishi, tunazungumza mazungumzo ya kawaida, yote yao yamejaa ni majlisu taqwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi tumezungukwa na asbabu nyingi kweli kweli ambazo zinapelekea kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi zamanina hadha asbaha Allahu ghariban, Mwenyezi Mungu katika zama zetu hizi amekuwa ni mgeni. Fi ayunina, katika macho yetu sisi. Utakuta kwamba hadithi zetu ni tunaulizana tu, kaifa haluka, vipi hali yako, kaifa alabu, vipi baba, kaifa anta wa fulani, vipi wewe na fulani, kaifa anta wa shughuluka, vipi wewe na kazi yako. Tunaulizana tu masala haya, lakini kuulizana kwamba kaifa anta wallah, vipi wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maswali kama haya yamekuwa ni adimu kweli kweli, kwa sababu siku zote sisi imekuwa malengo yetu, imekuwa maisha yetu sisi ni mazungumzo ambayo yanatutoa katika kurba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija kuangalia baadhi ya watu wacha Mungu jinsi walivyokuwa wanaishi, waliishi maisha ya ladha, waliishi maisha ya starehe. Leo hii si tunachukulia kwamba uchamungu ni jambo la pili, yani mtu ikiwa majilisi zako mara nyingi ni takwa, ni takwa, ni takwa, basi hadha laisa lahu ilmun. Inabidi uzungumzie falsafa, uzungumzie dunia, uzungumzie hakadha hechi. Ukija na aya za takwa, hadha lam yadrus shay, hajasoma chochote. Tahawin, tumeshakuwa tunadharau jambo la takwa hali ya kuwa ndiyo lengo. Tukija kutazama katika baadhi salihin, utaona katika maneno yao, mmoja wa cha Mungu anasema kwamba mali siwa ruhi wabadhilu nafsahu fi hubbi man yahwahu laysa bimusrifi fa in radita biha faqad as'aftani ya khaybatal mas'a idha lam tus'ifi. Kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi similiki chochote zaidi ya roho yangu mimi. Naam, hii roho yangu mimi ya Rabbi, naam, ni chafu, imetawasakha bidhunubi, nimeichafua kwa madhambi, lakini Mwenyezi Mungu inunue basi, angalau ichukue ya Rabbi, uweze kuitwaharisha, uisafishe, uilee. Ikiwa we Mwenyezi Mungu hujaniridhia mimi, ya khaybatal mas'a idha lam tusifi fa in radita biha faqad as'aftani, kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa wewe utairidhia roho yangu mimi hii, ukaichukua ukailea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ndiyo kuokoka kwangu. Faqad as'aftani ya khaybatal mas'a idha lam tusifi. E Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi hujaniokoa basi hujaninusuru mimi pamoja na madhambi yangu haya, basi khaybatal mas'a, nitakuwa nimeangamia mimi, nitapata nini mimi? Kwa sababu al-insani idha huwa kharaja an wilayati llah, mwanadamu anapotoka katika usimamizi, uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa anaelekea wapi? Maurafa wanasema kwamba, au katika baadhi ya adhiya, madha wajada madha faqada man wajadaka wa madha wajada man faqadaka wa madha faqada man wajadaka, kwamba Mwenyezi Mungu amekosa nini aliyekupata na amepata nini aliyekukosa. Kwamba al-insani, mwanadamu anaposhindwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hasara tu, hasara. Ya sari'a ridha ighfir liman la yamliku illa dua. Mwanadamu hakuna anachomiliki zaidi ya dua kabisa. Almu'minu hakadha, anapopata na tatizo, ya'khudhu musallahu yakhtafi makanan yunaji rabbahu, hakadha almu'minun. Hivi ndivyo walivyo waumini, anapopata na tatizo hafikirii mwingine yoyote zaidi ya kuchukua musalla, anajipulizia na utur, anaenda sehemu anajificha, anakaa fi ghurfatihi, Anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu, wewe unayaona matatizo yangu na wewe ndio kunitatulia mimi ya Rabbi. Hivyo ndivyo wanavyoishi watu wacha Mungu, wanaishi maisha ya starehe, hawana mawazo, kwa sababu wakala amrahum ila Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.